Hakuna kitu kinaumiza wamama kuishi na mwanaume hana hela alafu anakunyanyasa. Yaani uchumi hali ngumu, unasukumana na sukuma, alafu unakuja kusukumana na mwanaume na ye anakunyanyasa na kusema vibaya. Nikasema unajua kuna advantage pia kukaa na mwanaume mwenye hela hata kama hajui kusema. Lugha yake sio nzuri sana, lakini anakununulia gari, unatembelea, anakufanyia shopping mpaka nguo zingine unasahau kama unazo. Kwa hata kikutukana jinga, wewe unasema ya mi jinga linaendesha gari, navaa vizuri, nakula nyama na nini. Kwa hiyo hata ukiniambia jinga ni sawa tu, kuliko mtu anakuambia jinga alafu sukuma inakuangalia. Anasema jinga alafu napambana kujinunulia nguo. Anasema jinga alafu hagharamii maisha yako. Sasa mpaka unajiuliza, yani maisha yaninyanyase na hiki kiumbe nacho manyanyaso. Mtu anakunyanyasa alafu hana chochote anacho ambacho unasema hata nikivumilia kuna vitu na benefit. Amen. Kwa hiyo Wakristo ambao tunaishi nao ni watu waliokubali kuja kanisa na wanakaa na wako sawa, lakini kwenye kutii zero.